Karibu sana katika Bewisa TV, RahaTukichoka. Hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka, huku ndiko kuburudika. Live the future na Bewisa TV. Karibu sana, naitwa Mwalimu Mwinjilisti Benson Mmari. Karibu sana katika siku ya leo ambalo Mungu ana jambo ambalo anatusemesha kama ambavyo anatuambia kila siku kwamba anatuwazia mema kila wakati, kila wakati anatuwazia mazuri. Anazungumza nasi katika Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 kwamba maana ninayajua mawazo ninayowazia ninyi. I know the plan. Mungu anajua, anakuwazia, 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 ana mpango na wewe kila wakati, kila siku, kila saa na kila majira. Kwa hiyo usiiname, na kile ambacho amekuwazia siku ya leo tayari ameshatutuma na sisi ili tuweze kukueleza. Karibu katika Bewisa TV. Mimi naitwa Mwinjilisti Benson Mmari. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninalisifu, ninalitukuza jina lako. Ninakuomba utusamee dhambi zetu na ututakase, tujaze nguvu ya Roho Mtakatifu wako tupate kujifunza na kuyaelewa maandiko. Yathibitishe maandiko yako na neno lako, e Bwana. Thibitisha na uwepo wako kwa huyu mtu, kwetu sisi sote tupate kuzijua na amri zako na mafundisho yako, na utukufu uzidi kuwa mkuu katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji wetu na unayetufuatilia katika chaneli hii ya Bewisa TV, leo kuna kitu ambacho Mungu ametupa siku ya leo, hasa kwa sababu ulimwengu wetu hauishi vituko, hauishi mambo ya kila siku ambayo yanatuumiza mioyo na nafsi zetu, na inawezekana kabisa pale ambapo upo ni mahali ambapo umeumizwa, mahali ambapo una nafsi yako imeinama, nafsi yako imekuwa na hali ngumu katika kuyahimili mazingira unayoyapitia. Inawezekana ni binti umeolewa katika nyumba ambayo ulikuwa unaona upendo kabla, lakini sasa chuki imefurika. Inawezekana ni kijana, chuki imefurika. Inawezekana familia, ndugu na ndugu hamuelewani, kuna chuki imefurika na unaiona kwa macho kabisa chuki hiyo, namna ambavyo iko wazi, na umeinama, umeteseka, moyo wako umejeruhika. Mwingine inawezekana umekimbia, umehama eneo, umehama watu, umehama ndugu, hutaki kusikia, umezima simu zako, umebadilisha na namba kwa sababu ya uchungu ambao unao ndani ya moyo wako. Watu wamekukosea, bosi wako, mwajiri wako amekutendea mambo mazito. Kuna vitu vingi ambavyo huwa vinatuinamisha nafsi. Mwingine ni matarajio yako hayakwenda vizuri, nafsi yako imeinama, upo katika hali ya uchungu, umeona kama Mungu amekutupa. Mungu ana kitu ambacho anataka kuzungumza na wewe wakati huu, anataka kuzungumza na sisi wakati huu. Kwa hiyo tafadhali sana tega sikio kile ambacho Mungu anasema. Katika mazingira ambayo tunayo ya watu kuumizwa mara kwa mara, kuumizwa kila wakati, kuumizwa na watu tunaowapenda sana, na kwa bahati mbaya sana kila ambaye ana chuki, ana uchungu moyoni kwa sababu ya mabaya aliyofanyiwa, hakufanyiwa na mtu wa barabarani, kwa maana ya kwamba ni mtu amekutana naye akamfanyia ubaya, ingekuwa afadhali. Lakini wengi wetu tumeumizwa na watu wa karibu sana, na watu ambao tulitumaini wao wawe wanatufuta machozi, lakini wao wamekuwa ni watu ambao wametuumiza. Badala ya kutufuta machozi, wakatuumiza, wakatuharibu nafsi zetu. Kwa hiyo tumejikuta tunaishi maisha magumu ya nafsi kuinama. Umeinamishwa nafsi na mwajiri, umeinamishwa nafsi na mwenzi, umeinamishwa nafsi na ndugu, umeinamishwa nafsi na majirani mliokuwa mnapatana sana, hata kusuka nywele mnasuka za kufanana, mna sare kadhaa, vitenge vinavyofanana, suti zinazofanana, kwa sababu mlipendana. Lakini leo huyo ndiye ambaye ni mbaya, na inawezekana wewe pia ndo mbaya pia. Hatuzungumzi kwamba wewe ni mwema, lakini pia inawezekana hata pia na wewe ni mbaya. Lakini katika yote hayo hatuangalii yupi mbaya yupi mwema. Mungu anatafuta dawa, anatengeneza dawa kwetu. Ametuma dawa ya kukusaidia moyo wako upate amani, kama ambavyo alitutuma kukupa raha moyoni mwako, basi ametutuma tena na leo kukupa raha tena moyoni mwako kwa njia ya neno lake ambalo ameliachilia na ataendelea kuliachilia katika wakati kama huu.
Unapokutana na maumivu kama nilivyotangulia kuyaelezea, na nafsi yako imeinama, umejeruhika, umekwenda mbali. Watu huwa tunakwendaga mbali, watu huwa tunatafutaga mahali ambapo tunaweza kupata ahueni. Umekimbia ndugu, umehama mji kwa sababu ya ubaya, ili angalau uiponye nafsi yako. Lakini nikwambie, mara nyingi sana watu ambao wanakimbiaga mabaya, wanaondoka wakiwa hawajasamea, hawajaachilia, huko huko walipo huwa wanaendeleaga kupata maumivu ya wale ambao wamewaudhi. Ndio utakuta mtu ametendewa ubaya kijijini, yuko mjini, lakini hana hamu ya kurudi kijijini. Kama angekuwa amepona angerudi kijijini akasalimia ndugu na jamaa, lakini kwa sababu ya majeraha huyu mtu anazidi kukaa mjini, anafurahia maisha ya mjini, lakini kwa kweli hana amani, hana furaha, moyo wake una ugonjwa wa kufisha. Hana amani juu ya hao waliomuudhi, hao waliomfanyia mabaya. Haijalishi umekimbilia wapi, haijalishi uko wapi, lakini moyo wako umeumia. Mungu huwa anatafuta dawa ya kutuponya, na dawa ambayo ametupa siku ya leo, ikiwa umeumizwa na moyo wako una maumivu, ikiwa umeumizwa na moyo wako umeinama, ikiwa umeumizwa nafsi yako haina furaha juu ya huyo mtu, dawa pekee ambayo Mungu anatutuma siku ya leo, ambayo Mungu anatueleza siku ya leo ni kumpenda aliyekuudhi. Kumpenda. Yes, namaanisha kabisa kumpenda, kuthibitisha upendo wako kwake mbele za Mungu na mbele yake mwenyewe, ajue kwamba unampenda. Na usikate kamba, usivunje daraja, tengeneza daraja. Upendo, muoneshe upendo. Unaweza ukawa unanishangaa kwa jinsi ulivyoumizwa, ukasema mtumishi wa hujui tu, na pengine unataka hata ukanseli hii video. No, usikanseli, sikiliza mpaka mwisho. Ni kwamba Mungu katika Biblia aliudhiwa tangu siku za mwanzo wa huu ulimwengu mpaka leo anaendelea kuudhiwa. Mwanadamu alimkataa, mwanadamu alimuasi, mwanadamu aliyepewa thamani kubwa ya kutawala, kutiisha kila kitu ambacho Mungu alikiumba, kusimamia, kutumia. Na Mungu alikuwa na mawazo kwamba huyu mwanadamu aishi milele, lakini aishi milele kwenye ile bustani, lakini mwanadamu huyu akageuka akamuudhi Mungu. Mungu alitamani kumkatilia mbali, lakini bado akamhurumia, hakurudi tena kuumba mtu mwingine. Ilibidi atafute jinsi ya kumsaidia huyu mwanadamu tena, pamoja na kwamba ameshampa adhabu, laana nini, anatafuta jinsi ya kumpenda mwanadamu. Akaletewa waamuzi kutoka kwa Mungu akakataa. Akaletewa wafalme wanaomjua Mungu watakao tafsiri upendo na sura ya Mungu na mfano wa Mungu kwenye maisha yao, lakini wakawakataa. Mungu akasema pamoja na wafalme hao hawa basi nitainua na manabii. Akainua na manabii ambao walitoa kwa sehemu kubwa sana sauti ya Mungu kwa mwanadamu ili arudi, ili arudi. Lakini mwanadamu alivunja daraja, mwanadamu alikata kamba, mwanadamu alikuwa mbali na Mungu. Hakupata njia ya kusamehewa dhambi zake wala kutubu dhambi zake, isipokuwa alizidi kupotea. Mungu alimtafuta kwa sheria, Mungu alimtafuta kwa torati, lakini mwanadamu huyo alikataa. Mungu kwa kutengeneza upatanisho na mwanadamu ama na ulimwengu, ili kutatua tatizo hili sasa la kimahusiano na mwanadamu kukaa karibu na Mungu, Mungu akatengeneza suluhisho la upendo, akampenda mwanadamu, akampenda. Katika Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema kabisa, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, Ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ili kumrudishia mwanadamu ule urithi wa kwanza ambao ni uzima wa milele. Pamoja na kwamba huyu mwanadamu amenikosea sana, Mungu akawaza kinachomfaa huyu mtu, suluhisho la mimi na yeye ni kumpenda. Hivyo alivyo na dhambi zake nimpende. Na ili kumuonesha kwamba nampenda, kumthibitishia kwamba nampenda. Si kwamba Mungu alikuwa anamchukia, alikuwa anampenda mwanadamu tangu mwanzo. Ndio maana aliinua watu mbalimbali wa kumweleza mwanadamu atengeneze, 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 lakini mwanadamu hakusikia. Akasema sasa nitaudhihirisha upendo wangu ndani ya maisha yake huyu mwanadamu. Nitadhihirisha upendo wangu kwa huu ulimwengu unaoniudhi. Kwa hiyo akaamua kuudhihirisha kwa kumtoa mwanawe pekee Yesu Kristo, ili iwe ishara kwamba ninaupenda ulimwengu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda akamtoa. Kwa hiyo alionyesha kwamba ninaupenda ulimwengu, akaudhihirishia ulimwengu jinsi anavyompenda kwa kumtoa mwanawe pekee pekee afe kwa ajili yao, kwamba huyu anakufa, huyu atafufuka kweli, lakini kitu kinachotokea ni kwa ajili yenu, sio kwa ajili yake, wala sio kwa ajili ya mbingu, ni kwa ajili yenu. Mimi nawapenda, naonesheni jinsi ninavyowapenda. Nyinyi mnabomoa daraja, lakini mimi najenga daraja. Najenga daraja kwa kumtoa mwanangu pekee Yesu Kristo. Usibomoe daraja mpendwa. Una watu waliokuudhi ndani ya moyo wako. Ukweli hata ukibomoa daraja, uchungu upo na unakuzuilia baraka. Ukweli hata kama utajitenga, utataka kuwasaidia, utawazimia simu, utabadilisha namba kwa ajili yao, lakini ujue uchungu upo ndani ya moyo wako, na ndio maana huna amani ya kwenda kwao, huna amani ya kuzungumza nao, huna amani ya kufanya chochote juu yao kwa sababu ya uchungu. Sikiliza, unasema ya nini? Ya nini? Ya nini kuonesha upendo kwa uchungu walionisababishia, kwa maumivu walionisababishia? Unajua, tutatolea hesabu ya uadui wetu. Kwa nini tuliinuliwa maadui? Tutawatolea hesabu maadui ambao Mungu ametupa kwa makusudi yake. Tutatolea hesabu juu ya wanaotuudhi. Tulikuwa nao vipi? Tuliwasamehe vipi? Dawa pekee ya kuepuka hiyo kitu ni kumpenda, ili uwe na amani, ili ufurahie maisha, ili uwe na amani toshelevu, uwe na baraka za Mungu zitembee kwenye maisha yako, zijae usiku na mchana, Mungu akutazame wewe. Mpende yule anayekuudhi. Dawa ya uchungu ulionao uliokaa ndani ya kifua chako, unaokuletea hasara kwenye biashara, unaokuletea hasara kwenye maisha yako, kwa sababu mikono yako haijajaa baraka. Mungu hata amezikataa na sadaka zako, amekataa na maombi yako, hayuko tayari kukusikiliza kwa sababu ya uchungu. Hauwezi kuomba vya kutosha kwa sababu ya uchungu. Hauwezi kusoma neno la Mungu kwa amani kwa sababu ya uchungu. Hauwezi kufanya vitu vya maendeleo kwa furaha na amani kwa sababu ya uchungu. Dawa ya vitu hivi ni upendo. Upendo. Wapende wale waliosababisha maumivu kwenye moyo wako. Wapende. Unajua kwa nini? Upendo ni ngao katika moyo wako. Pindi ambapo watu wanakufanyia mabaya lakini wewe ukawapenda, ule ubaya unapokuja kwako ukakutana na ngao ya upendo, huwa una tabia ya kubounce, kudunda, kureflect back, kuwarudia wale ambao wamekuoneshea chuki. Na kama sivyo, Mungu atawajifunua kwao na kuwaonesha jinsi ambavyo upendo una nguvu na kuthibitisha kwamba anakupenda. Na wao wanaweza wakajifunza hapo wakapona. Unataka wapotee zaidi au unataka wapone? Kwa hiyo Mungu anatamani tuoneshe upendo. Dawa ya uchungu, dawa ya uchungu, dawa ya kushinda ubaya ni kumpenda anayekusababishia ubaya. Ndipo Yesu akatufundisha akasema, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaotuudhi. Alikuwa na kusudi kwamba ili baraka zetu ziweze kutokea kwa hakika na tuweze kuwa na amani, kwa sababu kuudhiwa kupo duniani, mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Kujipa moyo mojawapo ni kuwaombea, ni kuwapenda wale ambao wanatuudhi, kuwapenda wale ambao ni wamejitambulisha kwetu kama maadui. Mpende ili moyo wako upate amani, upate furaha.
Hata kama ni kwa kiwango gani umeumizwa, lakini dawa ni kupenda. Kupenda kutafungua mambo mengine. Ukimpenda utamsamehe, ukimpenda utamvumilia, ukimpenda utamfadhili, ukimpenda uchungu utaondoka. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 na wa 5 pengine na wa 6 na kuendelea, Biblia inasema upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma hapa utagundua kwamba ukiwa na upendo unaweza kumvumilia mwenzi wako ambaye ndio mtesi wako. Ukiwa na upendo unaweza kumvumilia mzazi wako. Mpende, utamvumilia. Mpende, utamfadhili. Ukiwa na upendo, yule ambaye anakuudhi ni ndugu wa kuzaliwa. Ukiwa na upendo utaweza kumvumilia. So kuna watu wengine hatuwezi kuondoka kwenye mazingira yao. Hata tukiondoka huko tulipo tutazidi kuumia kwa ajili ya makosa yao. Lakini ili tusiumie, tuweze kuishi maisha ya amani, maisha ya furaha, maisha ya kukutana na uso wa Mungu, lazima tuwapende ili tuweze kuwavumilia, tuweze kuwafadhili, ili tuweze pia kujishusha, wao wajishushe. Dawa ni upendo, kwa sababu kujivuna, upendo unaondoa majivuno. Kule kuvimba, ya atanijua mimi nani, atanijua mimi nani, kutaondoshwa na upendo. Upendo utakupa kuwa na adabu. Watu wengi wamevunjiana adabu na heshima katika jamii, katika maisha yetu ya siku kwa siku, kwa sababu ya kutokupendana. Upendo, ukiwa na upendo utamsitiri mtu, hautamvunjia adabu yake. Leo tumekuwa na watu ambao wanasema nimemchamba, yani nimemchamba, yani my dear, ni kwa sababu huna upendo. Kutangaza ubaya, angalia kitu anachosema hapo, haufurahii udhalimu. Udhalimu ni mambo mabaya yaliyomtokea mwingine. Watu tunafurahiana, afadhali amepata msiba alikuwa anaringa sana, afadhali ile gari yake imepata ajali alikuwa anaturingishia sana. Upendo haufurahii udhalimu. Biblia inazungumza inasema haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, unavumilia yote. Hapo anazungumza pale anasema hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Watu wengi wana maisha ya uchungu rohoni. Tunakonda, tunaisha, tuna magonjwa ya pressure, tuna magonjwa ya kisukari, tuna magonjwa sijui kitu gani kimefeli, sijui magonjwa ya moyo. Dawa ni kupenda. Hayo yanakuwepo kwa sababu ya kupenda. Unapokuwa na uchuki moyoni, usipotaka kuonesha upendo na wa kumaanisha sio wa unafiki, unajikuta unakaribisha magonjwa. Dawa ya magonjwa mengi, asilimia hata 80 ya magonjwa ni upendo. Penda, penda. Kinga za mwili za watu wengi zimeshuka, wameshambuliwa na malaria, wameshambuliwa sijui na UTI, wameshambuliwa na typhoid, wameshambuliwa na magonjwa mengine kwa sababu ya chuki. Hebu penda. Suluhisho ni kupenda, hakuna njia nyingine. Kupenda. Mpende anayekuudhi, na ukimaanisha Mungu mwenyewe anakupa uwezo. Uweza wa Mungu unadhihirika katika udhaifu. Kwa hiyo umefanyiwa ubaya, umefanyiwa chuki, nafsi yako imeinama, nafsi yako imekata tamaa, hufurahii ndugu wala mtu wa karibu. Dawa ya kuganga moyo wako pamoja na changamoto zote hizo ni kupenda. Mpende huyo huyo anayekusababishia maumivu ya moyo. Ukiweza kumpenda, inatengeneza ngao ndani ya moyo wako, ili ule ubaya utakapotumwa unarudi kwao. Ndio utaona mtu anakuonea aibu, ndio utaona mtu anajingatangata tu, kwa sababu anaona na anathibitishwa kwamba unampenda na Mungu yuko upande wako. Kwa hiyo futa magonjwa, futa madhara ya mwili wako na moyo wako kwa kumpenda yule ambaye anakuudhi. Mungu akubariki sana na nakuombea sana Mungu akupe kupenda. Ni jambo zito lakini linawezekana kwa kila aminie, kwa kila anayetaka. Mungu atujalie sana, na hakika utaweza, na hakika tutashinda. Na Mungu akutie nguvu, kwa sababu Tutatolea hesabu ya mabaya tuliofanyiwa na watu wa karibu, jinsi tulivyoyatafsiri. Kama tuliyatafsiri kwa chuki, tunatolea hesabu, lakini kama tulitafsiri kwa upendo, tutavikwa taji na heshima isiyokoma. Naitwa Mwinjilisti Benson Mmari, na nikusihi sana, kama ni mara yako ya kwanza ama kama bado hujasubscribe, kutembelea kufuatilia kituo chetu hichi cha Bewisa TV, tafadhali fanya hivyo, like, share, ili uwe umehubiri pamoja na wenzangu pamoja na mimi. Lakini pia unaweza kutufuatilia katika mtandao wa Instagram @bewisa, @bewisa. Andika tu neno Bewisa ama Benson Mmari, jina litatokea pale, tu follow. Unaweza huko kupata mambo mbalimbali na mawasiliano mengine. Mungu akubariki sana. I love you, nakupenda sana.